Umeitwa kufanya cha kwako. Huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa asubuhi ya leo. Nilipokuwa namuuliza nini natakiwa kusema na watu wako Mungu asubuhi hii au alfajiri ya leo. Ni ujumbe ambao nimeupata, kwa hiyo twende pamoja kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, katika ulimwengu huu kila mmoja ana jambo lake la kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Katika dunia hii kila mmoja ana kitu cha kwake, ana jambo la kwake la kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa nini nasema kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini nazungumzia ufalme wa Mungu? Ukianza chanzo cha wewe kuwepo katika ulimwengu huu au chanzo cha mwanadamu kuwepo katika dunia hii ni nini? Cha kwanza lazima utafakari hikyo. Kwa nini upo katika ulimwengu huu? Kwa nini upo katika dunia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa natolea mifano halisi, nitakuwa natolea mifano mingi ambayo unaijua na unaifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikawatolea mfano ya kwamba unapopachezi, unaponunua kiti na kiti kinakuwepo katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini umenunua kiti? Kwa nini kiti hiki nimekinunua na nimekiweka kwenye nyumba yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Au vitu au bidhaa kadha wa kadha, sio viti tu. Yawezekana ni TV. Yawezekana inaweza ikawa ni meza, inaweza ikawa ni jiko. Unaweza ukakaa chini ukajiuliza, kwa nini nimenunua jiko? Kwa nini nimenunua hii TV? Kwa nini umefanya hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Unaweza ukatafakari hivyo. Sasa unakuja kugundua kumbe nilinunua kiti kwa sababu ya kitu fulani. Nilinunua TV kwa sababu ya kitu fulani, ili kinisaidie mimi kufanyeje? Kinisaidie kuweza kuangalia labda dunia inavyoenenda. Niangalie taarifa ya habari, niangalie nini, wageni wakija ni waweze kukalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifano halisi ambayo ninaitoa kwako ambayo unaifahamu. Na ndio maana sasa nakuja hapa kwenye ujumbe wangu ya kwamba umeitwa kufanya cha kwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nikakuuliza kwa nini nimezungumzia ufalme wa Mungu. Mwanadamu amewekwa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ufalme wa Mungu, ambaye chanzo kikuu ni Mungu mwenyewe. Na Mungu hawezi kukaa chini kutengeneza kitu kwa ajili ya hasara. Anapokaa chini anatengeneza kitu, ana lengo maalum. Kama wewe mwanadamu unapokaa chini kutengeneza jambo fulani ili likupe faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Mungu amekuweka wewe, amekupa nafasi katika ulimwengu huu kwa ajili yake yeye ili aweze kupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kupata faida. Na ndivyo ilivyo mwanadamu yoyote ambaye amepata nafasi ya kuwa hai hivi leo. Kuna jambo ambalo anatakiwa afanye. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake cha kipekee ambacho unatakiwa ukifanye wewe mwenyewe. Usipokifanya lazima siku ya mwisho utaulizwa, kwa nini hukufanya hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hukufanya hiki? Tutaenda kusoma kitabu ambacho yamkini kila siku unakisikia, yamkini kila siku unakisoma. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Tutaanzia hapo, ndio msingi wa somo letu unaanza hivyo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa nini Mungu hakuishia kumwambia Yeremia kwamba nalikujua toka tumboni mwa mama yako?